Askari hao mnaoona ni kundi la awamu ya kwanza ambalo limeshiriki mafunzo haya ya utayari kwa muda wa mwezi mmoja, na baada ya kundi hili wanaingia kundi jingine ambalo pia na lenyewe linaanza rasmi mafunzo kesho tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka huu 2022, na yatadumu kwa muda wa mwezi mmoja na ambayo yatakwenda awamu kwa awamu hadi kuhakikisha kwamba askari wote wa jeshi la polisi wanashiriki mafunzo haya. Lengo la mafunzo haya ni kuweza kuwajengea uwezo maafisa wakaguzi pamoja na askari wote wa kutekeleza majukumu ya kazi za polisi za kila siku. Lakini pia ni pamoja na kuwajengea askari ukakamavu, kuwajengea ujasiri na weledi wa kuweza kumudu kufanya kazi za kulinda usalama wa raia pamoja na mali zao. Sababu jukumu la msingi ni kuhakikisha mali pamoja na raia wanakuwa salama, katika kuhakikisha kwamba sheria zilizopo zinalindwa ipasavyo, na wale wachache wanaovunja sheria basi wanachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria, kwa maana ya kwamba sasa ni wahalifu na wanatakiwa kudhibitiwa. Na wenye jukumu la kudhibiti wahalifu ni jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, ili kuhakikisha wavunjaji sheria basi wanachukuliwa hatua stahiki. Kwa maana hiyo, mafunzo haya ni ya kutujengea uwezo pia wa kukabiliana na vitendo vya aina zozote vinavyotendwa na baadhi ya watu wachache wasiotaka kufuata sheria za nchi, wale wasiotaka kutii sheria bila shuruti. Kwa maana hiyo, uwezo ambao askari hao wanajengewa ni namna pia ya kuweza kukabiliana na vitendo vyovyote vya uhalifu, uhalifu mkubwa, uhalifu mdogo. Na ninaposema uhalifu mkubwa ni ule uhalifu ambao unatokana na matukio kama ya ujambazi, matukio yenye viashiria vya kigaidi na matukio mengineyo yenye kuleta madhara kwa binadamu. Kwa hiyo ili askari anapokwenda kukabiliana na uhalifu, kwanza awe na uwezo wa kuona namna gani atamdhibiti mhalifu huyo, na pia pale yanapohitajika matumizi ya silaha awe na uwezo wa kuweza kutumia silaha ile katika kufanikisha jukumu la kumkamata mtuhumiwa ili aweze kufikishwa mbele ya sheria. Na napenda nitumia nafasi hii kutoa salamu kwa wahalifu kwamba jeshi la polisi limejizatiti ili kuwashughulikia vizuri wale wahalifu wachache ambao bado wanategemea maisha yao kwa kuishi kwa kutegemea vitendo vya uhalifu. Kwa hiyo mhalifu yeyote yule atakayejaribu kufanya vitendo vya uhalifu wa kuleta madhara kwa mwananchi, jeshi la polisi halitasita kumshughulikia vizuri sana. Nafikiri nyote mmeona hii rasharasha ambayo ilikuwa inaonyeshwa ikiwa ni sehemu ya mafunzo yale, kuonyesha mhalifu yeyote atakayejaribu kutumia silaha ya moto, silaha ya jadi, ni kwamba atapelekewa moto kwa kadri ambavyo itakavyofaa na nguvu atakayokuwa nayo mhalifu. Kwa hiyo tuwahakikishie Watanzania kwamba jeshi la polisi limeshajipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba wanakuwa salama, na wale wahalifu wachache na vibaka wengineo wanaofanya vitendo vibaya vibaya wajue kwamba hiyo nafasi haipo. Lakini pia na wale wahalifu wa ovyo ovyo ambao wako huku mipakani mipakani huku ambao wanaendelea kutishatisha wananchi. Kwa hiyo sasa wajue kwamba jeshi la polisi limejizatiti vizuri sana. Kwa hiyo Watanzania wajue jeshi lao lipo vizuri na tunaendelea kujijenga vizuri zaidi. Ni pamoja na hawa hii mikoa ya huku ambao wanaendesha endesha migogoro, si unakuta wafugaji wanasumbua sumbua wakulima na nini, kwamba tunataka kila mmoja Aishi na aendeshe maisha yake kwa kufuata sheria. Lakini wale wachache ambao wanataka kufanya ubabe huko mtaani, sasa watakutana na jeshi la polisi ambalo limejipanga, na ndio maana tunafanya mafunzo ya kujinoa ili tukashughulika na wale wahalifu wachache ambao wanakaa kutishatisha wananchi huko mtaani. Kwa hiyo mafunzo haya yataendelea. Kundi la kwanza linamaliza leo na makundi mengine yataendelea katika kuhakikisha kwamba askari wanaendelea kuimarishwa zaidi na zaidi. Kikubwa zaidi ni kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili tuweze kuhakikisha kwamba wahalifu wanashughulikiwa vizuri zaidi na hali ya nchi iendelee kuwa salama na usalama uliopo uendelee kuimarika.
Nikiripoti kutoka kambi ya FFU mkoani Ruvuma, ambapo kamishna amekuja kufunga mafunzo ya utayari kwa jeshi la polisi mkoani Ruvuma. Mimi ni Innocent Horomo wa Ruvuma TV.